Last evening, we were made aware of the decision by the ODM party NEC purporting for the second time to remove Secretary General Edwin Sifuna from office. On the face of it, the decision bears similarities with the first one in February, unprocedural, unfair, and contrary to the party's constitution. After consultation with our legal teams earlier this morning, it has been decided to once again test the propriety of the purported ouster in the courts because we are convinced it should suffer the same fate as the first one in February.
Welcome back, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. This is MIKEANN'S REACTION. Guys, today's news, it's supposed to hit more than a thousands and thousands viewers because it is a news that it will interact you. Why? Do you know that Edwin Sifuna, SG of ODM, was kicked out? As we are talking now, is no the SG of ODM, is no longer in ODM party. Edwin Sifuna katolewa nje, sasa nje ya ODM yeye anajitegemea sasa. Je, ni nini hasa kinaendelea? Kwa sababu mswada ameupeleka pale kotini kuweza kutetea ni kwa nini ameweza kutimuliwa. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and to comment on this channel. Yours, MIKEANN'S REACTION.
I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. As I navigate this period, I ask for your prayers and goodwill, but most importantly, for all of you to remain vigilant in guarding the freedoms that Raila Odinga taught us never to compromise over. We are the generation that will reach Canaan, as envisaged by the late Raila Amolo Odinga, and nothing will distract us from this endeavor. I am grateful to all of you for all the messages of support, and I want to assure you that we will be back to the grassroots bigger and more energized, beginning this Sunday in Kitengela. Thank you very much, and God bless you.
The NEC received and considered the report of the party's internal dispute resolution committee that was constituted in accordance with Article 51(3)(f) of the party constitution to hear and determine the complaint concerning Senator Edwin Watenya Sifuna in his capacity as the Secretary General. After going through the report and the findings of the IDRS under Article 74, Section 2 of the party constitution, the NEC unanimously resolved to adopt the committee's recommendation and endorsed the removal from office of Senator Edwin Watenya Sifuna. Effectively, Senator Sifuna ceases to be the Secretary General of the ODM party. In defending its position on the matter, the Political Parties Disputes Tribunal, PPDT, had this to say: the day any official of a party becomes above the law, so to speak, will be the day of the funeral of political party democracy in Kenya. If such a situation were to occur as a matter of fact, this tribunal would never sanction the same by law, for such would be an affront to the law. The tribunal is reluctant to interfere with a political party's disciplinary mechanisms, as to do so will amount to micromanaging political parties. We take this opportunity to wish our former Secretary General well in his future endeavors and engagements. Thank you all. God bless ODM. God bless.
The tribunal, if Sifuna was given a chance to share his version, or if, because the matter at hand, it seems he's being crucified and heard. So was he given a chance maybe to come or and explain his side of the story regarding the matter at hand? Thank you.
As the National Executive Committee, we were presented by a report of our internal Disciplinary committee, and we were hoping that the chair might be here. And in that report, He has left.
He has left.
In that report, they made it very clear that they have given ample opportunity to Senator Edwin Sifuna to respond, and he actually responded through his lawyers, Senior Counsel Okero, Isaac Okero, and therefore the question of the procedural consent has been taken care of. He was given the opportunity to respond. I think that was your question. Yes, thank you.
I think that is clear. Thank you very much.
Kwa hivyo unless your name is oxygen O2, anyone is replaceable in this party. Na tuelewane, hiki chama kimeweza kwenda mbele kwa misingi ya heshima. We will never ever allow our party leader to be disrespected in any way whatsoever. Uamuzi ambao kwamba umetoa hii leo NEC, one Edwin Sifuna has been replaced by deputy wake ambaye kwamba yuko hapa na nitampatia nafasi aweze kuzungumza.
Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma akashindwa kusoma, kwa sababu Sifuna hakukuwa kwa nyumba yake, si ndio? Hata Riggy G alifukuzwa kwa sababu yeye hakukuwa na nyumba. Walichoma nyumba yao wakaingia kwa UDA. Walimfukuza, hawakumfukuza? Sifuna alifukuzwa hana nyumba. Riggy G alifukuzwa hana nyumba. Wakati Jaramogi alikufa, Wamalwa Kijana alitakana kuchukua chama cha Ford Kenya. Hawa jamaa wakamtoroka, akabaki peke yake, wakaenda wakaunda chama kingine, si ndio? Sasa Mluhya atakuwa ni mtu ya kusapoti watu, wakati wa Kenya kusapoti sisi itakuwa siku gani? Sasa wakati tunaambia hawa jamaa kura yetu ni milioni 5 ndio hii, si ndio?
Okay, welcome back. Here you will get news, reaction, and what will help you and help you to know what's going on in our country. So guys, Edwin Sifuna kutimuliwa kwenye chama cha ODM kama katibu mkuu ama kama SG wa chama. Je, wewe umechukulia hili swala kwa uzito upi? Kwa sababu kulingana jinsi watu wanasema ni kwamba kuna wale ambao wanasema ya kwamba Edwin Sifuna kutimuliwa kwenye chama ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, ndiposa aweze kujipanga na aweze kuweza kusimama imara kwenye chama chake ambacho ataweza kukitengeneza. Na tuliona hapo jana pia kuna chama kiliweza kulaunchiwa pale Western na ikiwa ya kwamba wanasema ya kwamba hicho ndicho chama kitaweza kuweza kuwa na umaarufu zaidi, lakini kitu ambacho kimebaki na wasiwasi ni kwamba Edwin Sifuna ameserve in ODM more than 10 years na amekuwa pale since alipochaguliwa kuwa SG wa chama, ameserve kama mwanachama pia na ameweza kujenga chama hadi kikajengeka jinsi kimejengwa, na as we are talking now ameweza kutimuliwa nje na kuvutwa kama SG pale jana. Na jambo lingine ni kwamba watu wakawa wanazungumza wengi tu, na usemi pia ukawa unasemwa ya kwamba timu ya Gladys Wanga Oburu Odinga wamefanya jambo ambalo halifai, kwa sababu ukiangalia yule ambaye alikuwa amesimama na chama cha ODM sio mwingine bali ni Edwin Sifuna, na utaona ya kwamba Licha ya Edwin Sifuna kutimuliwa nje, inasemekana ya kwamba yeye ndiye ana vyeti kamili vya chama cha ODM. Je, swali ni kwamba atavirudisha hivyo vyeti ama atabaki navyo? Na kama kweli ataweza kubaki navyo, vitamsaidia kwa njia gani? Kwa sababu as we are talking, amesha ama yeye si mwanachama cha ODM tena, bali amekwisha kutolewa kwenye chama. Kisha amekuwa kwa press leo akasema ya kwamba angependa tu kujua ni njia ipi ambazo wamezitumia ili yeye aweze kutimuliwa, kwa sababu yeye kuwa mwanachama na kuna itikadi ama kuna kanuni ambazo zapaswa zifuatwe ili yeye aweze kutimuliwa. Na je, zimefuatwa zote? Hilo ndilo swali ambalo amekuwa nalo hadi akapeleka kesi pale kotini kwa ajili ya kutimuliwa kwake. But kuna wengine wanasema ya kwamba is a high time asije akawa hata anajishughulisha na kesi ambazo anazipeleka pale, bali awe anajishughulisha na jinsi ya kujenga chama na jinsi ya kuimarisha usiasa wake. Na muda mzuri wa kuimarisha usiasa wake ni sasa hivi, kwa sababu ana ule muda wa kusema ya kwamba mliona jinsi nilitimuliwa kwenye chama, nilidhalilishwa pale, nilinyimwa haki zangu za msingi pale, na sasa nipo tayari kuwatetea wananchi. So same with Rigathi Gachagua, jinsi alivyotimuliwa na ndiposa akaja akapata that umaarufu ambao alikuwa nao, na same pia kwa Edwin Sifuna, nafikiri pia ataweza kupata ule umaarufu ambao amekuwa anautafuta, kwa sababu Waswahili hawakukosea kwamba waliposema ya kwamba kumpiga chura teke kwa hakika si kwamba umemkosea, bali umemzidishia mwendo, kwa sababu ange donadona hadi pale achukue muda wa masaa 2 ama 3, lakini wewe ukampiga teke akafika pale kwa sekunde tu. So Edwin Sifuna kutimuliwa kwenye chama cha ODM, nafikiri ya kwamba sio kwamba wamemwangamiza kisiasa, bali wamemjenga kisiasa. Na jambo lingine ambalo naweza sema tu ni kwamba chama cha ODM nafikiri ya kwamba sasa hakina ule uzito ambao kilikuwa nacho, na hakuna yule ambaye ataweza kusimamisha hicho chama sawia na Raila Amolo Odinga, kwa sababu Edwin Sifuna ndiye aliyekuwa akionekana kama yule ambaye anaweza beba hiyo bendera na yule ambaye anaweza fata nyayo za Raila Amolo Odinga. But sasa jinsi alivyotimuliwa nje, nafikiri ya kwamba hakuna tena mwingine ambaye ataweza kubeba hizo nyayo ama ataweza kufata footsteps za Raila Amolo Odinga. So watch my video, then remember to subscribe, to like and to comment. Wewe mimi wako MikeANN'S Reaction. Shukran kwa wale ambao mnanisupport each and every time. Thank you. May God bless you.